Tukiangazia sekta hiyo ya barabara ambapo Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amemtaka mkandarasi anayetengeneza barabara ya Uyovu kwenda Mbwanga mkoani Geita na Mbwanga kwenda Biharamulo mkoani Kagera ya Sinohydro kumaliza barabara hizo mwishoni mwa mwaka huu.
Waziri Mbarawa amesema hayo wakati akikagua barabara ya Uyovu kwenda Bwanga yenye kilomita 45 na Bwanga mpaka Biharamulo yenye kilomita 67. Nazareth Ndekia ana taarifa zaidi.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa akipokea taarifa ya barabara kutoka Uyovu kwenda Bwanga yenye kilomita 45 kutoka kwa mkandarasi wa mradi huo Sinohydro. Baada ya ukaguzi wa barabara hiyo, Profesa Mbarawa akakagua barabara ya Bwanga kwenda Biharamulo mkoani Kagera na akazungumzia kuridhishwa na ujenzi wa barabara hiyo na kuwapongeza wakandarasi wasimamizi wazawa.
Mita 30 tayari zimeshakuwa na lami. Tunaendelea kilomita nyingine huko tunamalizia, na tunategemea tutapofika mwisho wa mwaka huu kwamba barabara yote itakuwa imekamilika kwa kiwango cha lami kwa 100%. Kazi hii ya ujenzi inajengwa na Sinohydro ambao ndio wanajenga Loto 1 na Loto 2. Na kama tulivyoona Loto 1 kule kazi inaenda vizuri na Loto 2 inakwenda vizuri. Pia barabara hii naomba niwashukuru wenzetu wa TEC kwa sababu barabara hii msimamizi consultant ni TEC ambaye ni kitengo maalum kwa ajili kutoka TANROADS ambao kinafanya kazi hiyo. Kitengo hichi ni muhimu sana kwa sababu hatutoendelea maisha yetu yote kutegemea consultant kutoka nje. Sasa tunajengea uwezo wa Tanzania ambao vijana wadogo wako hapa wanasimamia. Tunaamini baada ya kuwapeleka barabara kama 4-5, then baadaye wenyewe sasa wataanza kusimamia barabara hizi. Mkandarasi anaweza kutoka nje, lakini wasimamiaji tutakuwa ni sisi wenyewe. Kwa vile nashukuru sana TEC kwa kufanya kazi nzuri.
Meneja wa wakala wa barabara nchini TANROADS mkoani Geita, Harun Senkuku, amesema ofisi yake itasimamia utekelezaji wa mradi huo kutokana na thamani ya pesa aliyolipwa mkandarasi.
Tulitumia milioni 700 ambazo tumeweza kulipa wadeni wetu. Kwa hiyo sasa hivi kama kuna fidia tunadaiwa ni mpya, lakini zile za zamani tulishamaliza. Sisi tunamhakikishia waziri kwamba tutasimamia kama wajibu wetu, tutasimamia kwa viwango na kwa muda unaostahili ili kupata thamani halisi ya pesa ya serikali.
Nazareth Ndekia, Biharamulo, Kagera.